Haya
Kule kwenye mtandao wajeuri kule wanaripoti, hawatazami. Ila kule tushafika mbali sisi kwenye hatua zetu kule.
Tushawajua.
Kule kuna FBI.
Nimependa posti moja hivi, mtu mmoja alihusishwa pale na msaidizi wa spika wa bunge Tulia Ackson, akatajwa kwa jina. Mheshimiwa Spika, huyu si fulani? Mheshimiwa Spika akasema sio tabu, wala sio wako. Huyu sio. Yaani ni mambo ni kwa ushahidi. Hajasubiri sijui watu waje wamsaidie kufafanua. Watu wamesema Mheshimiwa Spika kwenye zile sura za kumsurubu bonge, huyu ni msaidizi wako anaitwa fulani fulani fulani.
huyu si fulani
Mheshimiwa Spika akasema
sio huyu.
Huyu sio.
Hapana.
Yeye anasubiria apate ripoti na yeye ametulia anasubiria jeshi la polisi.
Duniani wawili. Ila unajua watakamatwa tu.
Kwa sababu wanaonekana. Haya, yametokea mambo mengi sana. Na kwenye nginga za siasa leo tunaangazia kile ambacho kimetokea. Kwenye ilikuwa ni patashika hivi. Ilikuwa ni patashika kuhusu uchaguzi wa Chadema Arusha, si ndio eh? Sasa mambo yaliyotokea Arusha ilishuhudiwa sitaki kuita vurugu, sintofahamu. Na nisizungumze sana, ngoja tuweke hapa madai haya yanadai nini, walikuwa wanataka nini na mambo mengine.
Ilikuwa ni baada ya mkutano waliofanya na waandishi wa habari Benson Kigaila na Godbless Lema.
Ukumbuke ipo kauli pia amenukuliwa hivi karibuni makamu mwenyekiti wa chama ile mwenyewe nilijua amemwandikia
akisema
alikuwa akizungumza. Wait. Endelea.
Sawa, wakati huo tukiendelea kusubiri kutazama vizuri kile ambacho kinatokea kule Arusha, niendelee kusoma ujumbe wako pia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii na maeneo mengine pia ambako mmekuwa mkituandikia.
Kabisa.
Na hili la Arusha pia ni vyema ukaandika na wewe mtazamo wako pia. Mbuka baadaye tutakuwa na watu pia tukijadili kuhusiana na kuelekea kwenye uchaguzi serikali za mitaa. Mapingamizi yale yaliongezewa muda vipi, vyama pia vinaonaje mambo yanakwenda. Jana nilimuona Benson Kigaila wakati akizungumza kwenye ule mkutano wa waandishi wa habari alikuwa akijaribu kuthibitisha kwamba sio kweli kwamba Chadema hawakuwa serious na uchaguzi. Unajua kuna kauli zinatolewa, aliwahi kuzitoa CPA Makala, amezitoa. Natoa pia baadhi ya viongozi wa Chadema kwamba maeneo mengi walikuwa hawako serious kuweka wagombea. Lakini Kigaila amethibitisha jana wakati anazungumza pale, akatolea mfano, kwa mfano kanda ya Nyasa ambayo ina vijiji 1927. Anasema kati ya hivyo 1703 sawa na asilimia 89 vilichukua na kurejesha fomu.
Sawa sawa.
Vitongoji vipo 5034, vitongoji 4847 sawa na asilimia 96 vilichukua na kurejesha fomu. Anauliza ni kweli hatuko serious kwenye namba hiyo?
Kwa hiyo sasa jibu la Makala linahitajika.
Huyu Kigaila ameuliza
au Mheshimiwa Makala labda aliangalia general
labda
kitaifa.
Kigaila jana alikuwa akisema kauli hizo zinatengeneza mazingira ya kija kitokea lolote linalohusu ndivyo sivyo uchaguzi, basi asema tulisema hakujiandaa kwenye hiyo. Kwa mfano anasema kanda ya Serengeti na mitaa 420. Mitaa iliyochukua na kurejesha fomu 378 sawa na asilimia 90. Kwa anasema hatuko serious.